Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Bila shaka mtakuwa mnakumbuka ya kwamba Diamond Platnumz siku kadhaa zilizopita alishtakiwa kwa kosa la kusambaza video chafu za mapenzi katika mtandao wa Instagram, jambo ambalo lilipelekea video hizo kusambaa sana katika mitandao mingine ya kijamii. Na moja ya video ambayo ilikuwa imevuja ilikuwa ikimgusia sana Zari kuhusiana na swala zima la nywele, akidai ya kwamba eti Zari hana natural hair na amezoea kuvaa mawigi na mambo mengine kama hayo, jambo ambalo lilimfanya Zari kesho yake asubuhi kujibu kwa kashfa sana kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekisema Diamond Platnumz. Na kitu ambacho kiliwagusa watu wengi sana ni pale Zari alipomkashifu Diamond Platnumz na kumwambia kwamba amewasahau watoto wake, na kitu ambacho kitapelekea watoto wake wamsahau kabisa. Hii ilikuwa ina maana ya kwamba Diamond Platnumz amechukua muda mrefu sana bila kwenda kuwasalimia watoto wake, so akasema kwamba itafika mahali watoto wake watamsahau kabisa. Na baada ya issue hiyo kutokea, siku zikaenda, baadaye Zari akafunguka katika mtandao na kusema kwamba my child is not from Tandale, I can't date Tanzanian men again, akimaanisha kwamba watoto wake sio wa Tandale, na kwa sababu Diamond Platnumz anaishi Tandale means kwamba watoto wake si watoto wa Diamond Platnumz. Na amesema ya kwamba hatoka itokee, I mean haitaka itokee tena Zari akadeti, yani akawa na mahusiano ya kimapenzi na Mtanzania yote. Na nukuu alichokisema Zari, Zari alisema kwamba she is not from Tandale. Hapo anamwangalia Tiffah mtoto wake. Tandale for who? My child is not from Tandale. You think she is one of those things they do from Tandale? They can't mind their own business. I'm doing my business and they mind me. So where is our side nigga? He was coming to take their plates. I can't date Tanzanian men again. Hii ilimaanisha kwamba Zari hatoka aingie tena katika mahusiano ya kimapenzi na any man from Tanzania. Na hicho ndio kitu ambacho kilitokea na kumake headline sana, nikaona sio mbaya we mpenzi mtazamaji wa News TV nikuletee uweze kukifahamu. Alexandre ndio jina langu, ukipenda waweza kuniita The Clouds Man, na hii hapa ndio News TV.